Karibu mtazamaji wa Lokoma TV, nataka nikuambie kitu kimoja muhimu. Mwezi huu wa tano ni mwezi wa ngumi za kitaifa, tarehe 27 pale Warehouse Masaki mjini kabisa Ushuani. Utakwenda kushuhudia pambano kubwa la Ibra Classic dhidi ya Sid Chino, ambako utakuwa ni usiku wa kumalizana ubabe. Ni usiku mkubwa sana, lakini sio hivyo tu, usiku huo utakuwa na mapambano makubwa na ya kusisimua kama sio ya kutisha. Iddi Pialali mwenye ngumi zake pia atakuwa sehemu ya tukio la tarehe 27. Hapa ni Nefaland Hotel, tuko maeneo ya Magomeni, Dar es Salaam, ambako leo mabondia wanafanya tukio kubwa sana la kucheki afya kabla ya kuelekea tarehe 27. Ukiangalia siku kumebaki kama kuna wiki moja tu, tutakwenda kushuhudia namna ambavyo shughuli itakuwa kubwa. Ni pambano la mkanda, sio pambano la kupigana tu, ni mkanda utakuwepo pale. Hivyo tunapaswa kwenda kujitokeza kwa wingi ili kwenda kushuhudia namna ambavyo vijana wa Kitanzania wanapishana angani kwa mikono tu. Hapa ninaye Iddi Pialali kama nilivyokuambia, huyu ana mambo mengi sana ambayo anatarajia kwenda kuyafanya pale tarehe 27. Mimi ni Isike Fredi, nyuma ya kamera naye msukuma wasukume wasukuma warudi kwao Mwanza. Bwana Iddi Pialali, kitambo kidogo nakumbuka mara mwisho tulikutana Bongo Plaza. Na pia tukutana wakati unakwenda kwenye kusaini mkataba na mambo mengine hapa katikati. Kitambo kidogo baada ya pambano la Arusha tunakwenda kushuhudia tena tarehe 27 pale Warehouse Masaki, ambako itakuwa ni usiku wa kazi ipo. Iddi Pialali, umejiandaa kwa kiwango gani kwenda kuwapa kile ambacho wanakipenda mashabiki wako? Karibu.
Dai bwana, napenda kushukuru kwanza mashabiki zangu wote wa Tanzania pamoja na Manzese, Magomeni, Bagamoyo, Kiwangwa, kote ni kwe kwangu. Napenda kuwakaribisha tarehe 27 waje kuona burudani ya kutosha, kwa sababu nimejiandaa vya kutosha na chini ya makocha zangu wote Edward Manuel pamoja na kocha Sabuli tukajiandaa vya kutosha, na kwa sababu ya nikaona bora ni kwa sababu bondia nilimchagua mimi mwenyewe. Kwa sababu na bondia Simon Ngoma ni bondia mzuri sana na bondia ni challenge. Na mimi nina game mwezi wa 9. Kwa hiyo nikaona bora nicheze na bondia mgumu ili mradi nipate challenge kuelekea mwezi wa 9. Kwa hiyo nafikiri bondia ni mzuri na Watanzania wanamjua, ameshaonyesha upinzani hapa Tanzania na alicheza na BM Class, walipigana sana na watu waliona. Kwa hiyo na akapenda kurudi tena Tanzania ili mradi kushanya. Kwa hiyo hawa mabondia watu wanatuzoea wageni. Kwa hiyo cha msingi ni kuwapiga kipigo kibaya, yani kuwazimisha bado wasirudi tena Tanzania. Maana wakiwa Tanzania wanataka Tanzania turudi. Kwa hiyo wanatuzoea sana mabondia wageni. Sasa ni hao, ni lengo ni kuwapiga ili mradi wasirudi tena. Kwa hiyo Simon Ngoma kiasi kwamba Tanzania itaja kumpigia knockout, na siwezi kuambia raundi ngapi, ila nitampiga knockout mbaya mbaya, kwa sababu naona namjua jinsi alivyo, performance yake namjua, nishai kumwangalia, nimeshinda BM Kasi, nilikuwepo nikamwangalia kwenye ukumbi umepitia ilikuwa nikamwona jinsi alivyo. Kwa hiyo ni bondia mzuri, ni bondia sio kubeza kwa sababu ana nguvu, yupo fiti na ana akili, anapiga ngumi zote. Kwa hiyo ni bondia mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake yeye.
Bwana Iddi Pialali anasema kwamba pamoja na Simon kuwa bora, lakini yeye ni bora zaidi ya yeye. Ukiangalia ni kama vile unapasha misuli kuelekea kwenye shughuli kubwa ya mwaka huu, ambayo ni shughuli ambayo naamini East Africa, bara la Afrika litakwenda kuangalia tukio kubwa baina yako na Mfaume. Tusiende huko mbali. Ukitazama Simon ni kipimo sahihi cha kuelekea kwenye shughuli kubwa dhidi ya mshindani wako wa mjini hapa Mfaume.
Mfaume ni bondia mzuri lakini dabi, lakini sio bondia mzuri kwangu mimi. Ni bondia mzuri huyo anacheza naye kesho kutwa, Simon Ngoma. Huyu ndio bondia mzuri na bondia bora. Kwa sababu katika mapambano yake kapigwa pambano moja, katika mapambano 8 yote alishinda, kapigwa moja. Kwa hiyo ni bondia bora, ni mzuri zaidi. Ni bondia kiasi kwamba namfikiria sana na huwa namuwaza sana na huwa nikamtaka yeye Simon Ngoma, kwa sababu najua nikishampiga huyu mwezi wa 9 mimi nateleza tu kwa gavana ndizi. Ilibakia dabi tu, kwa sababu mimi na Mfaume ni majirani. Yeye Mabibo, mimi Manzese. Kwa hiyo kuna ushindani wa mashabiki, ushindani wa nani zaidi Tanzania, ushindani wa nani. Unajua siku zote hawezi kuwa marais wawili katika jimbo. Kwa hiyo rais anabaki mmoja. Kwa hiyo sisi tunatafuta rais, mimi na Mfaume. Nani Pialali rais au Mfaume? Kwa hiyo tunatafuta rais. Ila pambano gumu la tarehe 27 ni pambano gumu kwa sababu bondia ni mzuri, wa Tanzania wanamjua na alishaonyesha kazi yake kwa umahiri zaidi hapa Tanzania. Kwa hiyo ni bondia mzuri. Kwa hiyo ninachosema kwanza nafikiria huyu, usimfikirie Mfaume. Mfaume ni bado wa kawaida tu kwangu mimi.
Bwana, unasikia vita maneno imeanza kwamba yeye Iddi Pialali anajiandaa kwa pambano la tarehe 27.
Mambo ya Mfaume Mfaume anasema ni mambo ya kawaida kwake. Kwa sasa anamfikiria Simon kwa maana ameshamuona mara kadhaa na amepigana na Ibra Classic PTA na yeye alishuhudia ni bondia msumbufu, ni bondia ambaye ana nguvu, lakini yeye amesema kila kitu yeye yuko mstari wa mbele kuliko Simon. Nataka uniambie sasa namna ambavyo ngumi zimezidi kupata moto wake. Sasa hivi Tanzania ngumi imeshika kasi sana. Tunaona mpaka mashabiki, watoto, wanawake ambao zamani zile hao walikuwa wanaogopa wakisema ngumi ni mchezo tu wa watu wauni wauni, lakini sasa hivi naona nyinyi mmekuwa mabalozi wazuri mpaka mmekuwa na hamasa kubwa. Ni nini ambacho unakifikiri kwenye mchezo wa ngumi kinahitajika zaidi?
Unajua, kwanza cha kwanza nashukuru nyinyi waandishi wa habari wote wa Tanzania, waandishi wa habari wote, vyombo vyote vya waandishi wa habari wa Tanzania. Napenda kuwashukuru sana kwa sababu bila nyinyi ngumi isingekuwa. Lakini kwanza nyinyi mmejitolea sana macho kuzionesha ngumi ili waone wa Tanzania na wakazipenda. Baada ya mpira wakaingia kwenye ngumi. Kwa hiyo sasa hivi tunachuana. Ukiangalia michezo inayokamata sasa hivi Tanzania ni michezo miwili, boxing afu mpira. Kwa hiyo kiasi kwamba cha kwanza ni waandishi wa habari mchofanya mpaka masimu mpaka wa mapromota wamekuwa wengi sasa hivi, makampuni wanawekeza kwenye boxing. Kwa hiyo nashukuru Mungu, ngumi zimekuwa vizuri na zinaendelea kukua, na ili mapromota wakubwa na jitokeze kwenye ngumi na kiasi kwamba tuwe kama wenzetu Ulaya, makampuni yanadhamini ngumi, mikanda mikubwa, na sisi tuwe hivyo hivyo, tuwe mikanda mikubwa WBC, WBO, umeona, na sisi tugomanie na sisi tuwe nayo. Na tunashukuru sasa hivi serikali yetu vile vile ya Mama Samia anatolea macho kwenye boxing. Kwa hiyo nafikiri kitu kimoja kizuri sana, na kama hii channel cha Azam TV ni kama hivyo, wanazidi kuinogesha mtaani kiasi kwamba ni au yani au siongelei kwa sababu hao ndo mpango mzima Tanzania, na nikasema katika vyombo vyote vya media, lakini na hao nao wamejitokeza mchango mkubwa sana kwa ngumi kutambulisha mpaka watoto wadogo sasa hivi Pialali kokote tunapopita, yule Pialali yule Pialali, kwa sababu tayari inaonekana, kwa sababu tayari Azam TV wanazidi kupiga kila idara, kila kona, pembe zote za Tanzania na mpaka nje ya Tanzania. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana, mambo yamekuwa vizuri na tunaendelea vizuri, hata mafanikio kwenye ngumi yapo. Mabondia zamani kwa wasela wauni, lakini sasa hivi mambo hakuna. Sasa hivi mabondia masmati, wakiingia ulingoni po smart, bondia maisha yao smart, yani wapo vizuri, wana maisha. Mabondia sasa hivi wana nyumba, wana magari kupitia hizo hizo ngumi. Kwa hiyo napenda kushukuru Tanzania na makampuni yote pamoja na media zote za Tanzania, nazishukuru sana.
Bwana huyu ni IDD PIALALI. Kifika Bagamoyo nyumbani kwake kabisa, lakini nimekuambia kuna vita kubwa baadaye ya Mabibo na Manzese, wanamtafuta rais mmoja. Hiyo ni vita tutakuja kuzungumza baada ya pambano la tarehe 27. Tanzania ukitaja listi inahitaja kuanzia kwa vidole. IDD PIALALI, utamtaja Mfaume, Ibra Classic, Dullah Mbabe, utamtaja sijui Hassan Mwakinyo, Twaha Kiduku, Ton Rashid. Tuna class A kama mabondia 10 hivi hadi 15 ambao wana daraja la juu sana, ndio nyinyi mpo ambao mnafanya ngumi sasa inatazamika na ni biashara. Ukitazama kwenye wanaokuja kwa vijana, unaona vijana gani ambao kama wakipewa nafasi miaka miwili mitatu mbele tunaweza tukapata kina Mfaume wengi na kina IDD PIALALI wengi? Kuna vijana ambao unaona wana future kwenye ngumi.
Naona vijana wengi ukiangalia na kama mdogo wangu Emmanuel Mwakyembe anakuja mbele, anakuja juu, au ni vijana tayari wapo kwenye moto, kwa hiyo wanahitaji kuwa nafasi zetu sisi za kina Pialali. Kwa hiyo wapo wanakuja na wengi tu wapo njia kina Ideli Mchanjo, wadogo janja, wote wanakuja. Kwa hiyo nafikiri na mimi ndo napenda zaidi mali, sio kila siku Pialali tu, sio kila siku Ibe nani Ibe Class, sio kila siku Dullah Mbabe, labidi wawe na kuna wengine hapo nyuma na wao waje kwa nafasi zetu, kwa sababu tunakwenda, umri unakwenda unasogea, umeona. Kwa hiyo kiasi kwamba waje wengine na wao wakave wafanye vizuri kama tunavyofanya sisi vizuri. Kwa hiyo nashukuru na wapo wanakuja vizuri. Mwakyembe yupo, Emmanuel Mwakyembe anafanya vizuri sana na Watanzania wanamjua, wanamuelewa vizuri. Kwa hiyo tupo vizuri sana.
Unawaahidi nini Watanzania na wanaompenda IDD PIALALI tarehe 27?
Mimi nachoahidi, namuomba Mwenyezi Mungu, kama kuna mtu uhai wake anataka utoe siku mbili tatu hizi, naomba Mungu amwache kwanza paka pambano langu la tarehe 27 liishe na pambano langu mwezi wa 9 liishe, ndio aweze kumchukua, lakini hapa amwache hapa kati. Kama na matatizo, kama Mungu wale walikuwa Muhimbili hospitalini, naomba Mungu awape afadhali, wawe na yani kama naumwa vipi nani, basi wapone, wawe kwenye afya yao vizuri, ili mradi waangalie pambano la IDD PIALALI Wale wagonjwa wote walikuwa Muhimbili hospitalini, basi wapone, Mungu asimamie ili wapone, waangalie pamoja na IDD PIALALI tarehe 27 na mwezi wa 9 pia. Na Watanzania wa idini, msiwe na pressure. Simba anaunguruma, Simba anaunguruma ndani ya mji huu wa Tanzania. Kwa hiyo msiwe na pressure, tuweni hofu, tuweni wasiwasi. Kazi mtaiona tarehe 27 na nitafanya vizuri zaidi na zaidi, kwa sababu sijawahi kuangusha Tanzania. Mapambano ya nje ya nchi na ya international mpaka mapambano ya ndani. Mnanijua hali yangu halisi ilivyo. Pialali nishapiga bondia wengi, Toa Kiduku, umeona wote, nishapiga Tina Mpei, nishapiga bondia wengi wengi, wageni Wahindi nishawapiga hapa Tanzania. Kwa hiyo tarehe 27 njooni muangalie kazi, muangalie tunafanyaje. Mungu akubarikini, muishi salama mpaka tarehe hizo, naombeni jamani.
Hakuna cha kuongeza zaidi ya kusema amin. Mimi ni Isike Fred na huyu ni master kabisa IDD PIALALI ambaye tulikuwa tunazungumza naye hapa wakati huu akielekea kwa tukio kubwa sana la kucheki afya kabla kuja kupata muda kuja kupima uzito wakati mwingine na kwenda kushuhudia pambano kubwa la tarehe 27 pale Warehouse Masaki ambako ngumi zinakwenda kupigana ushuani kabisa. Nyuma kamera yuko Msukuma, mimi ni Isike, hadi wakati mwingine nazima gunzi.